Wanaovuta sigara duniani inaendelea kupungua, wakati wanawake wakiwa mstari wa mbele katika kampeni za kuacha uvutaji. Hivi vyote pamoja, taarifa inaonyesha kuwa mmoja kati ya vijana watano bado wanavuta tumbaku na mamilioni wanajihusisha na sigara za kisasa. Elizabeth Atieno ana maelezo zaidi.
Ripoti ya hivi punde kutoka Shirika la Afya Duniani inaonyesha kuwa idadi ya watu wanaovuta tobako ulimwenguni imepungua kutoka bilioni 1.3 mwaka 2000 mpaka watu bilioni 1.2 mwaka 2024. Wanawake wamesemekana kuwa mstari wa mbele katika juhudi za kusitisha matumizi ya tobako, ambapo idadi ya wanawake wanaovuta tobako imepungua kutoka milioni 277 mwaka 2010 mpaka milioni 206 mwaka 2024. Ila kati ya kila watu watano wanaovuta tobako, wanne ni wanaume.
The WHO projects that NCD-related deaths in the country will rise to 1 in every 2 deaths by 2030.
Jambo la kutamausha zaidi ni kuwa watu milioni 100 wanavuta sigara za kisasa, ambapo watoto milioni 15 walio kati ya umri wa miaka 13 na 15 pamoja na vijana milioni 86 hususan kutoka mataifa yaliyostawi wanavuta sigara za kisasa. Kufikia sasa asilimia 8.5 ya vijana humu nchini wanavuta tobako, huku asilimia 12 wakisemekana kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Vilevile asilimia 24 ya watu wanasemekana kuvuta moshi wa sigara wanapokuwa nyumbani na asilimia 44 wakivuta moshi huo wakiwa sehemu za kazi, hali ambayo inahatarisha afya ya Wakenya.
The anti-narcotic team of the DCI, they have confirmed to me in writing that this substance contains dangerous drugs, not what the importer is saying.
46% of patients in treatment for chronic respiratory diseases, cardiovascular diseases, diabetes and cancers had a history of tobacco use. Alarmingly, it reveals that 12,000 Kenyans die from tobacco smoking annually.
Asilimia 37 ya watu kutoka bara la Asia Kusini wanasemekana kuvuta sigara, huku asilimia 9.5 pekee ya wakazi wa bara la Afrika wakiathirika.
Every year we increase tax on these harmful products, but it's not helping much.
Shirika la Afya Duniani limetoa wito kwa mataifa kukaza kamba ili kudhibiti matumizi ya tobako kwa kusitisha mauzo ya bidhaa hizo na kuongeza ushuru unaotozwa kwa bidhaa za tobako. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.